Kwa picha uliotuonesha, huyu mwanamke anakaa hapa na anaitwa Posa.
Sasa nampataje? Na ile ile aliyochukua na vitambaa vya sofa seti mzima ya mteja wangu. Na nisaidiaje askari kwenye hili?
Okay, hilo swala niachie mimi, najua namna ya kufanya.
Sawa.
Vitimbwi, oh. Watu wapata Mwizi! Mwizi! Majanga yaishi kila siku vitimbwi, vitimbwi, mabara, yani kila nikikaa najionea mabara, yani tu mabara, kila asubuhi, mchana
Vipi hali yako, naendeleaje? Maana unajua mimi nilihofia kuja kukuulizia tena kwa sababu ya mdomo wa dada yako.
Mimi naendelea vizuri na niko sawa.
Alafu hebu tuache utani. Yaani uliweza vipi kuwahimili wote wale na ulikula cha nani tofauti na nugati? Alafu siku nyingine utakuja kufa vibaya wewe. Utakuja kufia wewe kwenye vyumba vya Hey.
Mbona unaniuliza vitu vya ajabu ajabu? Unataka nini na ili iweje? Msaada wako ulionipa unatosha. Mengine niachie mwenyewe.
Nikuache mwenyewe wapi wewe, swala la aibu hilo? Hivyo unafikiri kuna mwanaume gani atakutaka wewe sasa hivi? Eh? Hapo shughuli yako imeshaisha, hauna tena brand new. Hmm? Yaani vitu vyote vimeshakuwa vya zamani na taarifa kokote zimeshaenea. Haya, atakutaka nani sasa hivi mwenzangu na mimi? Nani atakutaka? Ni mwenyewe nishajengua. Aka. Aka. Iga.
Dalali unanikashifu. Mbona wewe mimi najua mambo yako kibao. Unageuza watu kama chapati, lakini mimi yote hayo nimeakalia kimya.
Sasa umekuja sehemu nzuri ambayo mimi nilikuwa naitaka. Kifupi, usije ukahesabu tena ulishawahi kuwa na mimi kwenye mahusiano. Yaani fanya kama ulidondoka, alafu ukanyanyuka ukapukuta vumbi, ukaendelea na safari yako. Mama, sitaki. Sitaki. Hii kama DCM nishachoka. Spare hazipatikani.
Kwa matatizo yote mimi yalionikuta, nikajua mimi wewe ndo utakuwa mfariji wangu, ila ndo unanigandamiza.
Hebu ngoja kwanza nikupe staili mpya, maana unaweza ukawa wewe hujui. Ngoja niweke vizuri. Aga. Aga. Iga na hii. Hivi unafikiri faraja gani nitakayokupa mimi mpaka uwasaulishe watu ulivyovifanya? Mimi naomba wewe ukaendelee kucheza na wenzako. Tena naomba usije ukacheza na mimi, kwa sababu sasa hivi naogopa niweza nikaja afu nikakuta.
majanga yaishi kila siku vitimbwi, vitimbwi, mabara, yani kila nikikaa najionea mabara, yani tu mabara, kila asubuhi, mchana na jioni, naona tu vitimbwi huku kwetu
Habari yako kaka?
Salama.
Samani kaka, naomba kuulizia kwa mzee Mawe.
Mzee Mawe? Hapana, simfahamu kweli.
Huyo mzee ameshafariki kitambo, ameacha watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Posa, wa pili Sia.
Ah, wewe unamzungumzia Posa? Maana huyo ni mtu maarufu sana hapa Temeke. Hata ungemuulizia mtoto mdogo angekuelekeza mpaka kwake. Lakini sasa nyosha hii njia, unaona. Ukikunja upande wa kushoto, nyumba ya kwanza tu Ndio kwake hapo.
Kushoto. Sawa, asante kaka.
Idi Classic baby.
Kwa uzoefu wangu na jinsi ninavyokutambua, Posa tayari ushaharibu.
Amna. Na umerudi lini? Yaani hata kunisalimia? Eh?
Hebu tuende nyumbani tukazungumze.
Yaani kama ulivyosema unanijua sana. Mimi tayari uko nyumbani nishaharibu. Kuna mtu kaniletea ugeni tika tika. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tuongee tu hapa hapa chap chapu.
Unajua kuna mambo mengine hatuwezi kuzungumza kichochoroni kama watoto wadogo. Kwa hiyo mimi pale nyumbani nataka kuhama. Na kuhusiana na pesa iliyobaki au kodi iliyobaki, achana nayo kabisa. Kivipi au kwa sababu gani? Hiyo ndio sababu inatakiwa mimi na wewe tukae tuzungumze.
Ah, mbona haraka? Umeshindwa hata kunipigia simu? Unahamia wapi? Wenyewe anakwambia kuhamia kwai.
Mjanja mjanja wewe. Okay, mimi nataka kuhamia pale nyumbani kwa mzee Shebi. Chumba cha mwisho kabisa mkono wa kushoto. Ndio hapo ninapohamia.
Ah, pale anapouza wale mama miguu ya kuku na utumbo jioni.
Huyo huyo.
Ah, imeisha, nishapajua.
Ila sasa unajua nini Posa? Ukija pale acha kukurupuka. Njoo kwa heshima zote.
Ah, kuhusu hilo usijali ndugu yangu. Yaani sasa hivi nina heshima mpaka mwenyewe najiogopa. Baadaye.
Sasa mimi bwana, mipango yangu imeenda vibaya. Kwa hiyo ile hela niliyokuambia nitakutumia mpaka sasa hivi nimekosa. Alafu na mimi simu yangu haina vocha. Ndio maana nimeamua bora nije mwenyewe nikuambie. Ila akijaribika kitu, siku mbili hizi mimi nitakutumia. Au wewe unasemaje watoto?
Sasa mimi nitamwambia nini mama? Na wakati nimeshamwambia kuna hela nitampa. Eh? Kingine, afu ndo jambo zuri ya kumpoza na ile kondomu aliyokuta chooni. Eh? Nisipompa ataanza kurudisha mambo nyuma. Afu mimi namjua yule ni mama yangu, namjua vizuri tu.
Ila vipi watoto, choo chenu mmeanza kukarabati? Maana siku ile mabati alikuwa anapiga kelele, ilikuwa tumeenda kocha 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 kocha.
Tulia hapo hapo, unafanya nini hapo Masudi?
Kwetu Temeke majanga yaishi kila siku, vitimbwi vitimbwi mabara, yani kila nikika najionea mabara, yani tu mabara kila asubuhi, mchana na jioni, naona tu vitimbwi.
Kipi kipya tena na wewe? Au umekutana nao tena huko?
Dalali Masudi na kunitukana mimi matusi ya nguoni. Kweli
Ni matusi tu au mna yenu kati yako wewe na yeye? Eh? Na nyungu nyungu gani aliyekunyevua mpaka ukakitoa pale nyumbani? Ikiwa nilikwambia mdogo wangu kaa chini nisongee ugali. Mbona unapenda kuyavavanga mambo wewe? Eh? Ndio maana ukiambiwa ukitulia tulia kweli. Lakini sio na danki danki tumekuwa nyani wewe. Ah, nenda nyumbani tutakuja kuyazungumzia huko huko. Saizi na mitikasi yangu hapa nilipo inanichanganya.
walipofikia mimi nimechoka. Nitafanya maamuzi ambayo naamini kila mtu atasahau kwa hichi ambacho kimetokea.
Usiniletee maamuzi ya Juma Uwesu. Kukalia tawi wakati huo yeye anakata mti. Haya maamuzi gani unaotaka ambayo mimi ataniingia akilini?
Mimi ninachoona ni bora niondoke Temeke, niende kwa shangazi Semeni Tandale, ili vuguvugu lote lipoe kwanza, maana huko mtaani kila mtu ananizungumzia mimi vibaya.
Sema mdogo wangu unachokiongea kama kina ukweli. Maana hakuna kitu kinachouma kwenye dunia hii kama maneno.
Maneno yanauma. Tena Mswahili akianza kukusema, akianza jioni mpaka asubuhi. Ndio tunasikia leo mtu kapata pressure kaanguka. Tunaanza tena wembelu wembelu kukimbizana mahospitali kumaliza hela. Sasa ninachokushauri mdogo wangu, rudi nyumbani kakusanye virago vyako uwai ili wakutie kwenye mahesabu ya ugali wa usiku. Usije ukafika saa 4 ukaanza kulalamika nimelala na njaa.
Sawa dada, nimekuelewa.
Sio sawa, ndio unielewe, niacheni na Temeke yangu. Mimi hapa nganganga, si hami. Bado nipo sana.
Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para.
Hivi una nini wewe? Wewe una nini wewe?
Mama, naomba nisamehe.
Wewe bado uko ndani au wanaume nje unawataka wewe wa nini? Nimetoka kutembeza vijola na kesho ndo fagia uwanja. Mbona unataka kunidhalilisha wewe? Na nahisi hata ile kinga chooni uliitumia wewe na wewe mpumbavu mwenzio Masudi wewe. Mbwa wewe. Na kesho ndo fagia uwanja. Wewe rudi mbwa wewe. Rudi mpumbavu mkubwa, rudi ndani. Mpumbavu mkubwa wewe. Mtoto mdogo unaendekeza umalaya tu shenzi wewe. Wewe mbona una kilanga cha kanga kuacha maji kwenda kuoga mchanga wewe? Haya mambo unayoyalakia nakwambia hivi utayakuta mpumbavu. Toka, toka, ingia ndani. Fungua mlango nakwambia. Yai, fungua mlango.
Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika.
Odi. Odi.
Karibu.
Mkango, umefika muda gani?
Sio muda mwingi sana. Vipi, unaendeleaje?
Mimi si jambo. Umeshindwa hata kunipigia simu, na kila nilipojaribu kukupigia simu yako ulikuwa hupatikani.
Hapana. Nilipokuwepo network ilikuwa inasumbua sana. Lakini hata hivyo nilikuwa busy sana na mambo yangu. Ila pole sana kwa matatizo ambayo yamekukuta. Unajua katika dunia sio kila binadamu anakuwa na roho ya huruma. Kuna binadamu wengine wanakuwa na sura za tabasamu, lakini roho zao zinakuwa ngumu sana. Zinakuwa ni roho za chuki, husuda, na hiyo inawapelekea kuwachukia watu pasipokuwa na sababu za msingi. Kitu pekee ambacho ninachokuomba, jaribu kuwa na uvumilivu na kuyasahau hayo, yatakwisha tu.
Kwani umesikia nini kuhusu mimi? Maana kile ulichokiongea sijaambua hata kimoja. Namaanisha sijakuelewa unachokiongea.
Nikwambie kitu Siana, huu mtaa ni mdogo sana, lakini chochote ambacho unaweza ukakifanya kitajulikana kwa haraka sana, hata kama kilifanyika sirini. Hata kubakwa kwako pia wala sio kificho. Kila kitu mimi nakijua. Kwa hiyo hata ule ukaribu wangu mimi na wewe tuliokuwa nao mwanzoni sihitaji tena uendelee kuanzia sasa.
Mkango, ina maana ufikiri tena kuhusu mimi? Muda wote ulikusubiri, haijalishi, ila mimi bado nakupenda Mkango.
Niko serious, siigizi yani.
Mkango,
Kwetu Temeke, majanga yaishi kila siku, vitimbwi vitimbwi, mabara, yani kila nikikaa najionea mabara, yani tu mabara, kila asubuhi, mchana na jioni, naona tu vitimbwi.
Mkango.
Niachie.
Kwa jinsi unavyotusumbua, hilo unaenda.
Yule kolo tu nisikilize. Mimi nimempiga chenga ya mwili.
Wewe niache bwana, niondoke vipi babu?
Nakujua wewe, nikikupa nafasi ya kuongea nitakuwa nishafeli. Maana unaongea kuliko watu wote na dili zako za Kiswahili Swahili hizo za hela ndogo.
Nisikilize, hata ingekuwa wewe usingekubali. Yeye anaongea na rafiki yake eti niletee mkongo. Mimi kupakiwa mkongo afande? Mimi siwezi kupakiwa mkongo. Ndio maana mimi nikaamua nicheze na waleti yake. Wewe kuweza kupakiwa mkongo?
Tuheshimiane, tunamalizaje hili?
Sasa nisikilize. Hela yenyewe ni ndogo tu, wala hata sio nyingi, kila cha mboga tu. Mimi nitakupa nusu.
Yaani hela seti nzima ya sofa unasema ndogo?
Hela ya sofa seti nzima wapi kakupiga nyambu huyo? Kapewa vitu tu vya kulipea lipea. Kwa unavyofikiria wewe Temeke kuna mtu wa kutengeneza sofa seti nzima? Eh? Afande, na hujakaa hata kufikiria kabisa. Ah, ndugu yangu, au hizo jezi umepewa kimagendo? Hebu niambie ukweli. Ngoja nikupe chikila chako kwanza.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Bila shaka hapa ndo nyumbani kwa marehemu Mzee Mawe.
Ndiyo, ni hapa. Na umepajuaje hapa ndo kwa mzee Mawe?
Naitwa Naviwe Josi Mawe, ni mtoto wa kwanza wa marehemu Mzee Mawe. Nimetokea Iringa Kihesa.
Nitakuamini vipi? Huyu kweli ni baba yangu, lakini nitakuamini vipi kama wewe ni dada yangu?
Naomba uniitie Posa.
Posa hayupo, ametoka, na mimi naondoka. Inabidi umsubiri mpaka pale atakaporudi. Shika.
Kwetu Temeke majanga yaishi kila siku vitimbwi, biliani ya ngamia, penzi twadalikana bokidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo, angalau ungeng'oa mizizi sokukata shina, penzi wakapanda dau, pesa fitina ukanidharau, visenti haba mfuko mechina, na ndo uwezo wangu ulipoishia, ningekupa nini tena? Kula yangu ya kupapasia,
Leo naona umenikumbuka au ndio bado unaendelea kubaki na tabia zako kwamba kila ukija kwangu uko na shida, sio?
Hakuna Alon, ila kuna muda nakuwa na mambo mengine, ila leo sija na shida tu, nahitaji kupumzika nawe mpaka jioni.
Sawa, lakini shida si unayo?
Mpenzi wangu, katika hii dunia hakuna mwanamke asiyokosa shida, iwe ya kimapenzi au pesa.
Sawa, ila sijajua huko ulikotoka mazingira umeweka vizuri au ndo tukianza kukaa tena simu zinaanza kuita.
Mi mtu mzima, achana na huyo mtu, sihitaji tumzungumzie tukiwa mimi na wewe, ila fanya ufanyavyo. Na shida ya shilingi 10,000, nahitaji kwenda kununua kijola cha sare.
Sawa, ila badilika, tabia uliokuwa nayo sio nzuri. Kuna muda nahitaji nikae nawe tuzungumze kuhusu mapenzi tu.
penzi twadalikana bokidali, nimekusahau nakumbuka tu lako jina kidogo, angalau ungeng'oa mizizi sokukata shina, penzi wakapanda dau, pesa fitina ukanidharau,
Sawa.
Mwanangu changamka we, aluka luka we mwanangu. Ah. Unajua mwanamke mzuri kama wewe upaswi kuokota vitu vidogo. Utapata magonjwa ya mlipuko kama vile kipindupindu, na magonjwa mengine ambayo hata yasemekani. Hebu kamata hiyo.
Asante kwa msaada wako.
Ah, sijui unakaa maeneo gani hapa mrembo?
Naishi hapo kwa mzee Mushi.
Aga. Aga. Piga na hii. Sijui unaweza ukanisaidia namba za simu ili tuweze kuwasiliana, kwa sababu rangi kama zenu zamani walikuwa wanalia tende. Yaani unakaa unatulia unakunja nne. Kipindi hicho haiitwi nne. Yaani hapa kuna tende, hapa kuna halwa, kuna gahawa kidogo. Namba shida.
Siwezi kukupa namba za simu kwa haraka hivyo kwa sababu sikufahamu. Ila asante.
Yaani mimi bado sijaelewa siku ya leo ina nini jamani? Yaani hata namba za simu nimenyimwa, alafu watu anaondoka na shilingi 2000 yangu. Ah. Hainogi. Korora. Korokororo korora. Embe dodo, embe dodo. Imelala mchangani. Madalali wa staarabu.
Mambo vipi Dari Masudi?
Ah, fresh niambie.
Fresh kama kawaida.
Ah, ndugu yangu. Tangu nilipokuleta kwenye hiki chumba umesahau hata kunipigia simu. Hatuishi hivyo bwana. Ila kilichonileta ni huyu jamaa wa chumba cha katikati, huu mkono wa kushoto. Vipi? Ameshahama? Maana huu ndo ulikuwa mwezi wake wa mwisho.
Mimi nina kama wiki sasa Dari Masudi. Yaani niko busy sana rafiki yangu. Yaani sijajua kama mshikaji amehama au ni vipi. Ila naona kufuri lake liko pale kwenye mlango, nahisi bado hajahama.
Mbona siku ya leo inakuwa ngumu? Eh? Au hii pesa haitaki kucheza na mimi? Sawa. Ukiona natoa hata kitanda, breki ya kwanza nipigie mimi. Alafu mimi nitajua nafanya nini.
Sawa, haina shida.
Ah, sawa, maana si unajua sasa hivi ile mwendo wa kufanya aga aga iga na hii.
Chooni kuna maji?
Yeah, maji hapo.
Kwetu Temeke majanga yaishi kila siku, vitimbwi vitimbwi, mabara, yani kila nikika najionea mabara, yani tu mabara kila asubuhi.
Hili jambo niachie mimi. Nitakujulisha takalojiri. Na wewe ukifanikiwa kumuona, kwa sababu una rabii, unaweza kumkamata. Lakini nijulishe kabla ya kumfikisha kituoni.
Sawa, lakini usitumie muda mrefu kwa sababu material itakiwa nikachukue leo. Sofa nikabidhi kesho kutwa kwa mteja wangu na pesa zote kachukua yeye.
Okay, nimekuelewa.
Posa, hizo tabia gani za kuingia kurupu kurupu chumbani kwangu? Si nishakukatazaga wewe. Je, vipi sasa kama kwa mfano ungemkuta mgeni ndani kwangu?
Itakuwa kalekea huko.
Hapana. Kaelekea huku na katuchingaji pale kwanza.
Ah, tondokeni.
Bado hujaacha matukio yako eh? Nao ni wakina nani ambao wanakutafuta huko nje? Hivi kwa nini hutaki kubadilika? Hujui kwamba siku moja utakuja kufia mikononi mwa watu wewe? Hebu acha tabia za kijinga basi Posa.
Yaani wewe muda wote unaongea wewe. Ungesubiri kwanza na mimi nikupe maelezo. Eh? Unajua mimi mtu akiingia kwenye fomula zangu, huwaga simwachage atokage patupu patupu. Sijui unanielewa vizuri. Yeye kajichanganya. Mimi nimempiga. Sasa baada ya nifuate yeye mwenyewe anaanza kunitumia watu. Tafsiri yake ananiogopa. Kwa nini asingenifuata mwenyewe face to face?
Sasa sikia. Kwa tafsiri yake huyu mtu ambaye unamzungumzia na maana umeshampiga tayari, umemdhulumu, si ndio?
Tuache hayo mpenzi wangu. Eh? Usiku ushakuwa mkubwa. Haina haja ya kuongea mada hizo. Tudili na mahaba, mapenzi.
Sawa, ila mimi kitu ambacho ninachokuomba, punguza hizo tabia za kijinga kwa sababu utakuja kufia mikononi mwa watu.
Aya, sawa, nimekuelewa. Lakini umefanya maana ulivyohamia hapa. Unafikiri ningekimbilia wapi? Sema hata hivyo ndugu yangu, hongera, umejipata.
Mimi silalagi na deni. Ndio maana umetoka kule pangu pakavu tia mchuzi.
Nimeamua kubadilisha maisha. Unajua sometimes kuishi maisha ya kimbwambwa sio vizuri eh. Kwa hiyo kama unavyoona.
Nimejionea baba. Tule la maisha.
Sasa usije ukanipiga nitakuumiza. Shauri yako.
Majanga yaishi kila siku vitimbwi vitimbwi.
Jana tukufanikiwa kwa sababu alitukimbia. Cha msingi ninachokiomba sasa, naomba tupatie muda.
Yaani muda mpaka lini? Yaani mimi lengo langu ni mkomoe tu na sijui watu wote wanaingilika kirahisi.
Najaribu kufikiria uliweza vipi kumwamini na kumwacha ndani ikiwa mtu mwenyewe ukimuona tu unajua kabisa ana mambo mengi.
Unarudisha mambo nyuma tena. Fanya dili nililokupa na usisahau kumpiga picha. Huku kwetu Temeke, kesi ya kuku sina chinja mbuzi.
Sawa, haina noma.
Baridi mwanangu.
Posa. We Posa. Posa. Fanya haraka basi, mimi nataka niondoke. Sasa na shati vipi, unaenda nalo wapi?
Ai, wewe bwana mbona una masharti? Au ili shati kuna demu wako wote ambaye anailijua sana? Acha mambo ya ajabu ajabu bwana, vitu vingine vidogo tu hivi.
Unajua sababu ya kukutoa hapa ili tuondoke? Mimi tangu nimehamia hapa masharti ya hii nyumba bado sijaijua vizuri. Sijajua nini unataka na nini hawataki. Alafu hata mkataba wenyewe nimeusoma juu kwa juu tu. Kwa hiyo mimi nawe tutawasiliana baadaye.
Punguza nidhamu ya uoga. Hela yako mwenyewe tena uwekewe masharti. Sasa kulikuwa na faida gani ya kuhama pale kwangu? Mimi mwenyewe nyumba ya ulisi ninayo. Tena nzuri tu.
Sasa Posa, kwa staili hiyo ambayo ulianzisha sasa hivi, kwa mfano ukija wiki moja tu kabati lenyewe sinakuwa jeupe kabisa mshikaji wangu.
Hamna, lakini imenipendeza.
Umeshaini.
Na kirangi changu.
Sasa jitahidi tuwasiliane. Na hili swala tunalifanya iwe siri yetu mimi na wewe. Magari tu 2000 ya mkawii. Oh, mzee umemwona kimoja tu cha. Na wakati hicho kimoja watu wamefika mpaka fainali.
Basi sawa mjumbe, usijali.
Na swala lako la chumba nitamtafuta dalali mwingine. Kwa hiyo baadaye tuwasiliane.
Jitahidi, maana hapa naondoka hata sijui wapi naelekea.
Wewe zunguka zunguka kwanza, alafu nitakujulisha. Umenielewa?
Za asubuhi mume wangu.
Za asubuhi nani? Ha? Yaani mpaka mdomo wako mwenyewe kutamka unaona haya. Eh? Unaona aibu. Hivi ni mara ngapi mimi ninakukataza wewe swala la kulala nje? Eh? Ni mara ngapi nakukataza wewe swala la kurudi nyumbani asubuhi? Sasa leo mimi navunja ukimya.
He, uvunje ukimya akati wewe ndo unatakiwa unipe pole, maana hujui nilipotoka na nimepatwa na nini.
Ulipotoka? Eh? Sina haja ya kujua wapi umetoka na wala sina haja ya kujua chochote ulichokutana nacho huko ulipotoka. Hapa kwangu kuna option mbili tu. Ya kwanza, unipeleke kule ambapo wewe umetoka, au nikupe talaka yako urudi kwenu.
Unanitishia? Nipe talaka niondoke.
Kwetu sisi hakuna wanaume kama hao. Kwetu Mtwara sisi hatujafundishwa hivyo. Huo kwetu sio ulijali.
Hapo kwenye ulijali hapo nina hofu nako. Nipe talaka yangu niende kwetu.
Yaani ulikikala kunitusi mimi? Yaani wewe unanitukana mimi? Eh? Ina maana muda wote mimi nakaa na wewe wewe unaniona mimi mpumbavu, si ndio? Eh? Mimi mjinga. Eh?
Nakuuliza mimi mjinga? Eh? Kukutoa kwenu kukuleta hapa nimefanya ujinga, si ndio? Nakwambia kuua leo. Unadharau eh? Ulikikola kuleta dharau kwangu eh?
Pesa yangu rudi kwetu bwana.
Talaka kwangu mimi hakuna talaka. Mimi siwezi kukupa talaka kwa sababu ya dharau zako. Wewe una dharau sana mwanamke. Una dharau sana wewe. Na nakwambiaje? Hii kwangu leo mara ya mwisho. Inachofuata mimi nakuua wewe. Nakuua na kuzika mwenyewe ndani. Hakuna mtu yoyote anaweza kukuona. Dharau sipendi mimi. Sawa? Sipendi dharau. Sio kwa sababu mimi nakupenda wewe ndio unafanya vitu vya ajabu hivyo.
Mambo vipi kibonge? Mbona mpaka leo hii unazurura iko chumba bado hujakipata? Na Odali Masudi uko wapi? Au ndo kashakubwaga eh?
Dada, we acha tu. Napitia changamoto, hela yangu na bado inanitesa.
Sawa mdogo wangu. Lakini mimi nilikuwa na wazo. Hela yenyewe unayo keshi, tusije tukazinguana mwisho wa safari huko ukaniona mimi mbaya.
Kuhusu swala la pesa, ondoa shaka dada, nina pesa miezi hiyo mitatu.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi pale nyumbani kwangu ule mpangaji wangu kahama. Kwa hiyo cha kufanya, twende nikakuonyeshe kile chumba upange. Ila hela yangu ya udalali iko pale pale.
Oh, mama mwenye nyumba dai kodi yake kila siku
Au mzee itakuwa anafuga majini huyu. Maana usije ukakuta yule Binyamatimbwa yule na mzee mjumbe kumbe lao moja. Wazee wa mifagio. Vitu vinapaa. Sema leo mimi nitamuingia huyu. Huyu.
Vipi bwana, mbona kuja unakagua kagua nyumba yangu inakuwaje?
Kwanza habari za saizi mzee.
Salama. Mbona mapema kiasi hicho?
Unajua mzee, nimeichunguza sana nyumba yako kwa umakini. Alafu sitaki kuamini kama ina vyumba viwili tu. Yaani nyumba unaifanya kama gofu. Ah, jamani, kwa hilo mimi sitaki kuamini kabisa yani.
Hivyo dai una akili kweli wewe?
Kidogo.
Ha? Au unamaanisha nini kusema hivyo?
Yaani mizunguko yangu yote hiyo, yani nataka nijue humu ndani kuna chumba cha kupangisha. Hilo tu mjumbe wangu.
Hapa nyumba ya kupangisha hamna. Hii nyumba nimejenga kwa ajili ya familia. Na ndio maana sina haja ya mpangaji.
Ila mimi nimekuja na wazo langu. Yule mwanao muuni muuni sikashakuwa mkubwa. Hebu jaribu basi kumtoa, alafu upangishe. Au wewe hutaki hela mzee? Dalali, dalali, dalali.
Yaani we. Hivyo kweli mimi naomba kwanza tutoe minywele yako. Alafu baadaye ndio nimtoe mimi mwanangu. Na yule mwanangu mimi ni sehemu ya familia, itakuwaje nimtoe?
Ah. Nimelipenda sana jibu lako mjumbe. Lakini sasa
Shusha kidole chako.
mimi nitaongeaje kama roboti? Basi sawa. Acha umanyonyo.
Sawa, Mungu akulaze.
Kwetu Temeke majanga yaishi kila siku vitimbwi vitimbwi.
Vipi tena, mbona mibegi mlangoni kwangu kama mitundu ya ndege? Au unataka kufungua vikoba hapa?
Posa jamani, umekuwa.
Unanijua tena? Haya wewe mwenzangu nani? Maana kama chumba hapa ndugu yangu hakuna, tayari kishapata mpangaji huyo nimemleta.
Hapana, mimi ni dada yako natokea Iringa.
Dada utakuwa umejichanganya. Sio Posa mimi. Wala sina dada design hiyo ndugu yangu. Mimi ndo mkubwa na ndio wa kwanza. Kwa hapo ndugu yangu umejichanganya. Tafuta Posa mwingine.
Wewe, mbona huna adabu kiasi hicho?
Usinionyeshe mapicha mimi saizi. Mimi siku hizi mjanja, hayo mambo ya editing nayajua mpaka huko yamefika. Mtu anapiga picha hapo kwenye kisamvu, anaonekana yuko Marekani. Mimi mwenyewe picha hiyo ndani ninayo. Ni Posta Bay sijui Masaki huko kwenye barabara zao.
Basi kama uniamini mpigie simu shangazi Emi.
Nimpigie mimi tena ikiwa wewe ndo mwenye shida? Mpigie wewe mwenyewe. Maana naona uchulo ushaanza huo. Wewe mwenyewe najua kiela changu nakuja kujivinjari naletewa mauzauza.
Shangazi.
Nimefanikiwa kuonana naye Posa, lakini ameshindwa kunielewa kabisa.
Hebu mpe simu niongee naye.
Sema.
Wewe mbona unakosa kuwa na heshima? Huyo ndo mtoto wa kwanza wa baba yenu. Baba yenu alipokuwa Iringa alizaa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo akae hapo mpaka atakapomaliza mambo yake.
Yaani shangazi, mbona hayo mambo hayakuwepo toka mwanzo? Kwa nini asingekuja kipindi babake uko hai lakini? Au mnaona hichi kijumba cha ulisi? Kama kukaa tu atakaa. Lakini kwenye masuala ya ulisi shangazi mtoe, mimi sitaki mambo hayo.
Sawa, tutakuja kulizungumza hilo jambo.
Ah, so tuzungumze tu. Mimi amri yangu ndio hiyo. Mtihani tu. Sasa nisikilize ndugu yangu. Hapa pa kukaa tu, kula kujitegemea. Umenielewa sijui? Mimi niko na wadogo zangu tu ndo nawakeakea, lakini nyewe watu baki mimi siwajui. Kwa hiyo ukipata ndugu yangu nipe, wala mimi sikatai. Lakini mimi usinitegemee, nitakuangusha. Tena nitakuangusha sana tu. Funguo hiyo hapo hiyo. Karibu kwenye mapambano mama. Wewe kibonge, twende nikakuonyeshe chumba chako.
Chumba kenyewe kikubwa.
Wewe tena usiniwekee masharti. Saa hizi hapa mimi nishavurugwa na watu wasioeleweka. Nitakuacha ukazurule kule ka Tanganyika nzurule. Chumba utakosa mama. Na sasa hivi nataka niwapangishe wanaovaa mawigi. Nyewe wenye vitunguu nishachoka. Funguo hiyo hapo. Uchulo sijui huu. Hebu unatangulia kaenda kwenye chumba.
Kwetu Temeke majanga yaishi kila siku, vitimbwi vitimbwi mabara, yani kila nikika najionea mabara, yani tu mabara kila asubuhi, mchana na jioni, naona tu vitimbwi huku kwetu Temeke majanga yaishi kila siku, vitimbwi vitimbwi mabara, yani kila nikika najionea mabara, yani tu mabara kila asubuhi, mchana na jioni, naona tu vitimbwi.